Tunakwenda kuanza msimu wa 2022 2023 tukiwa na michezo 240. Tukiwa na michezo 240, tafsiri yake tutakuwa na michezo ya jumla 120 nyumbani, 120 ugenini ya Juni 7 na Julai 10 mwaka 2023. Nikirudi kwenye ratiba kama nilivyozungumza, michezo ya ufunguzi ya raundi ya kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 15 mwezi wa 8 2022 tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Ruvu Shooting. Mchezo unaofuata utakuwa mchezo wa Namungo na Mtibwa. Tarehe 16 tutakuwa na Singida Big Stars na Tanzania Prison, lakini mchezo mwingine utakuwa Polisi Tanzania na Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa tarehe hiyo 16 utakuwa ni Dodoma Jiji na Mbeya City, na tarehe 17 ambayo ndio itakuwa inakamilisha michezo ya mzunguko wetu wa kwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal Union na KMC. Mchezo wa pili utakuwa ni Simba na Geita Gold, na mchezo wa tatu utakuwa ni Azam na Kagera Sugar. Na kama nilivyozungumza, mchezo wa mwisho itachezwa tarehe 27, itachezwa tarehe, raundi ya mwisho itachezwa tarehe 20, itachezwa Mei 10 na itachezwa raundi ya 20, raundi ya 30, sorry, itachezwa Mei 27, na tutakuwa tunafunga pazia letu. Litafungwa na michezo ifuatayo. Mchezo wa kwanza wa tarehe 27 hiyo utakuwa ni Tanzania Prison na Yanga, na hii michezo yote itachezwa muda mmoja kwa ajili ya kuogopa mechi fixing ama kupanga matokeo. Kwa hiyo raundi ya mwisho kwa maana ya round 30 itachezwa kama ifuatavyo. Itachezwa Mei 27 mwaka 2023, tutakuwa na mchezo wa Tanzania Prison na Yanga, tutakuwa na mchezo wa Mbeya City na KMC, tutakuwa na mchezo wa Mtibwa Sugar na Geita Gold, tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Kagera Sugar, tutakuwa na mchezo wa Namungo na Singida, tutakuwa na mchezo wa Ruvu Shooting na Dodoma Jiji, tutakuwa na mchezo wa Simba na Coastal Union, lakini pia tutakuwa na mchezo wa Azam na Polisi Tanzania. Hii ndio itakuwa michezo ya kutufungia pazia letu katika msimu wa 2022 2023, na baada ya hiyo michezo tutakuwa na hiyo michezo ya playoff kama ambavyo nimeizungumza kwamba itakuwa baina ya tarehe 31 Mei na Juni 3 kwa timu za ligi kuu, lakini michezo mingine kwa maana ya timu za Premier League na Champions League itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10. Kwa maana ya ratiba, naomba kuwasilisha hayo ndiyo ambayo tumewaita ndugu waandishi muweze kuyapokea na muweze kutusaidia kutusambazia hizi taarifa zetu kwa Watanzania wote wapenda soka na wasiopenda soka. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba asanteni sana, karibuni, na kama kuna maswali mawili matatu basi tuyapokee kabla tujaendelea na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Asanteni sana, karibuni.